Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Leo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifundisha na mimi nataka tujifunze leo kupitia maandiko matakatifu. Nataka leo nikuonyeshe madhara ya Mkristo kula nyama ya kibra. Watu wengi, Wakristo wengi wamekuwa wakinunua nyama kwenye mabucha, na asilimia ya mabucha mengi yana nyama nyingi ambazo zimechinjwa zikiangalia kibra. Iwe ni kuku, iwe ni nyama ya mbuzi, iwe ni nyama ya ng'ombe, zimeangalia kibra. Yaani zimetoka katika ibada ya miungu. Na tunajua kwamba Biblia inatuonya sana sisi Wakristo tusile nyama au tusile chakula chochote kinachotoka katika miungu. Na nataka nikusomee maandiko machache ili uweze kuona kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa akitufundisha. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume 15 na ule mstari wa 29, nasema yani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Matendo ya Mitume nasema yani tujiepushe na vitu vilivyotolewa katika ibada ya sanamu. Anasema na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mara nyingi vyakula katika ibada ya sanamu vimekuwa vikihusishwa na uasherati sana, uasherati sana. Mkijizuia na hayo, Biblia inasema tukijizuia na hayo mtafanya vyema. Nukta. Kijizuia na hayo mtafanya vyema. Maana yake kuna watu ambao kwenye maisha leo Wakristo wengi hawafanyi vizuri katika kumwamini Kristo vizuri kwa sababu ya vyakula. Vyakula vinaweza vikasababisha pia na kukuletea madhara ya wewe ya kuto kufanya vyema katika njia zako. Unajikuta kuna vitu ambavyo unatamani uvifanye lakini inashindikana. Umemaliza kula, unalala, unasema itakapofika saa 9 au saa 8 nitaamka nimwombe Mungu wangu, na unajikuta unashindwa kuomba na unalala, unashindwa kufanya vyema. Kumbe ni vyakula au chakula ulichokula ambacho kilitolewa katika ibada za miungu au ibada za mashetani. Kwa hiyo lazima uwe makini, na Biblia inasema tujiepushe. Mtafanya vyema wasaramu, anawasalimu. Kwa hiyo ili ufanye vyema katika maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili, lazima uwe makini sana na chakula unachokula. Lazima uwe makini sana na nyama unazozinunua. Nimesema nyama nyingi ambazo zinauzwa kwenye mabucha au masokoni au sehemu mbalimbali, mara nyingi zimekuwa zinatoka katika ibada, zinafanyiwa kibla, na zinapofanyiwa kibla akatajwa Mungu wao kwa namna fulani ya bisi, na wakataja ile bisi, alafu mwisho wa siku ile nyama akachinjwa. Manake ile damu inapomwagika chini, manake ili aipokee yule Mungu wao ambao wanamwabudu. Kwa hiyo ile damu inakuwa inaenda kwa hiyo miungu. Unapoitaja tu yule Mungu anayehusika kwenye uchinjaji pale anakuja kuhusika pale. Kwa hiyo nyama au vitu hivyo vinakuwa vimetolewa ibada kwa mashetani au ibada kwa miungu fulani ambayo inakuwa inaabudiwa. Wakati mwingine unaweza ukasema wale unawaambia okokeni nyinyi, msipookoka mtaenda mtachoma moto, nyinyi hamna Mungu. Lakini vitu vyao wanakula, vitu vyao ambavyo vinatamkiwa maneno, vinatamkiwa hata kama si kuhani, lakini yeyote anaitwa mchinjaji akachinja akataja jina na akahita Mungu na akahusika yule Mungu pale, kunakuwa kuna tatizo. Mnyama anayechinjwa anakuwa si tatizo. Mnyama anayechinjwa anakuwa si tatizo, lakini tatizo anakuwa ni yule mtu aliyealika miungu kwenye eneo hilo la uchinjaji.
Kwa hiyo unapokwenda, mimi binafsi nikienda au mke wangu akienda sokoni kununua kuku, mara nyingi huwa tunasema kwamba lazima tuhakikishe anayechinja ni Mkristo, na tunamwambia asimgeuzie yule mnyama kibra. Hatutaki swala la ibada hapo. Nachinja, tunachukua nyama zetu, tunaondoka nazo, tunakula. Kwa hiyo ndivyo mfumo. Lakini kwenye swala la ng'ombe hapo pamekuwa na changamoto. Kwa hiyo kama una uwezo wa wewe kuchinja ng'ombe, una uwezo mkubwa wa kujichinjia ng'ombe, unaweza ukachinja na ng'ombe hana tatizo. Lakini kama amechinjwa kutoka kwenye zile madhabahu na ametamkiwa maneno ya nguvu ya Mungu wa madhabahu, na ndio maana lazima ili wachinje, lazima wataje Mungu wao, lazima wataje ibada, matamko fulani yatamkwe katika uchinjaji ili matokeo yaweze kutokea. Na watu wamekuwa wanaona ni vitu vya kawaida, lakini vina madhara katika ulimwengu wako wa kiroho. Wakorinto 10 mstari ule wa Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa 25. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni. Biblia inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, na watu wengi wamekuwa wakishikilia hako, lakini nataka nikufungue akili leo kupitia Roho Mtakatifu. Anasema kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Dunia ni mali ya Bwana. Hata wanyama wanaochinjwa katika ibada za miungu au ibada za zinazokuwa zinatamkwa pale, maneno fulani yanatamkwa, wale wanyama ni wa Mungu, ni mali ya Mungu, lakini wanakuwa safi. Ndio maana Biblia inasema kwamba kimwingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho, kwa sababu yule mbuzi hana unajisi wowote, yule ng'ombe hana unajisi wowote, lakini akishatamkiwa matamko fulani, ile roho au yule Mungu anaenda, zile roho zinaanza kufanya kazi kwa ile sadaka walioitoa kwa miungu. Kwa hiyo unapoila wewe, unapokula yule mnyama akaingia ndani ya tumbo lako, ile roho au yule Mungu aliyeitwa kwa ajili ya yule mnyama ndiye anakuletea madhara, unajikuta unatoa vitu ndani yako vilivyo najisi. Sasa hebu nisikilize vizuri. Mstari wa 27, na mtu asiyeamini akiwaarika, nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. 28, lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, hapo. Lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile. Biblia inasema msile, kwa ajili yake yeye aliyeonyesha na kwa ajili ya dhamiri. Ina maana mimi ninawaonyesha sasa kwamba chochote kinachotolewa katika iwe ni chakula iwe ni nini, kwa sababu wale wa upande wa kule wana mambo yao fulani. Nimewahi kuingia supermarket au kuingia kwenye maduka, unakuta maji yameandikwa nembo inaitwa halali. Maana yake wale wanapokuja wale sasa wa imani ya kule, wanapoona maji yameandikwa halali, maana yake yamehalalishwa, kwamba yameshikwa na mikono ya watu wa ibada inayohusiana na wao. Kwa hiyo hawawezi kama haina nembo ya halali, wale wa dini kali, achana na hawa ambao wanaendea mwendeamo, lakini wale wa dini kali wale wanaangaliaga, iwe ni maji iwe ni juisi, utakuta kuna ile nembo imeandikwa halali, maana yake inahalalisha kwamba kitu hiki sio najisi kwao, wanaweza kula, kimetoka katika mikono ya mtu ambaye anahusiana na ibada yao. Lakini Wakristo tunafukia tu, tunakula tu, kula tu, na kwa sababu tumeambiwa tusiulize, basi tunakula. Lakini Biblia inasema mtu akishakueleza kwamba kitu hiki kinatoka kwenye ibada za mashetani, ibada za miungu, Biblia inasema usile kwa sababu ya dhamiri yako na kwa sababu ya mtu yule aliyekuonya wewe usile. Kwa hiyo vitu hivi vimekuwa vinashusha maisha ya watu ya kiroho. Unakuta kama nilivyosema, kuomba kunakuwa kazi, kusoma neno kunakuwa kazi, Unakuta kukata tamaa, unakuta una hamu tena ya kwenda kanisani, unakuta una hamu tena ya Mungu wako. Kumbe ni vyakula ambavyo unakula vinaleta madhara. Kwa hiyo lazima uwe makini katika chakula unachokula. Na nimekueleza kwamba nyama na vitu vingi vinavyotengenezwa mara nyingi vimekuwa vikichinjwa na watu wa aina ile na wakitaja jina la Mungu wao, na mwisho wa siku panakuwa pana nguvu inayokaa katika eneo hilo. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:20, lakini nina neno juu yako. Haya ilikuwa ni maneno ya Yesu mwenyewe. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini. Manake mtu amepotezwa ili awe mzinzi, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Manake mtu aliyepotea mzinzi, ili azini na hale vitu vilivyotolewa katika ibada ya sanamu. Sasa niambie, ni Wakristo wangapi mnakula vitu ambavyo vimetolewa katika ibada ya sanamu, na huku mkijua kabisa vimepigiwa kibla na vimetamkiwa maneno fulani, alafu na nyinyi mnakula, baadaye mnasema oh, sisi hao Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya ni maarifa ambayo Yesu Kristo anatoa kwako. Kuwa makini, ukitaka nyama chinja mwenyewe. Ukienda sokoni unataka kununua mbuzi, hakikisha anayechinja ageuzi kule. Achinje, amaliza, kupe nyama uondoke. Nyama haina shida, ila wachinjaji na matamko wanaoyatamka juu ya hiyo nyama ndiyo yanaleta madhara kwa mtu, kwa sababu yanakuwa yametolewa katika ibada. Achana na mtu hawa wanao wachawi, labda anakiroga chakula, ukipiga pawa kile chakula kinatakasika. Lakini chakula ambacho kimetoka kwenye ibada kabisa, yani kimechukuliwa, kimepelekwa kwa ibada, kimechinjwa kwa ajili ya Mungu fulani, alafu wewe ukikila, Biblia inakataza. Na ndio maana anasema jiepusheni vyakula vinavyotoka katika ibada za sanamu. Jiepusheni, jiepusheni, jiepusheni. Huyo huyo Paulo tumeona pale naye anasema mtu akikwambia kwamba yatoka kwa sanamu usile. Kwa hiyo usije ukachukua maandiko ya juu pale alafu chini unashindwa kusoma, unajifanya eti kama hujui na wewe unakula. Hapana. Waliambiwa wale wasiojua, kwa sababu wasiojua huwa wauliziulizi, wao wanachukua wanakula. Lakini wewe ambaye tayari umeshajua kwamba hivi vyakula vinatoka kwa madhabahu, vinatamkiwa kwa maneno ya madhabahu, kinapogeuzwa kibla, maana yake kinageuzwa kiitazame madhabahu iliyo kule. Na wanapotamka maneno, maana yake wanahalalisha kwamba kitu hicho kimetolewa kwa Mungu yule, na ndio maana kimeelekezwa eneo ambako wanaabudia Mungu yule. Kwa hiyo hapo lazima tegemea maisha yako ya kiroho hayawezi yakafanya vyema, kama vile Matendo ya Mitume inasema itakuwa mmefanya vyema. Sasa tuangalie hapa. Hapa tunaona mtu ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ni Yesu Kristo alikuwa anasema ana neno nawe. Kwa hiyo leo nataka nikueleze haya. Tusome katika kitabu kile cha Danieli 1:5. Biblia inasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari ule wa 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake asema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Danieli alisema, mimi siwezi kula chakula cha sanamu, nisije nikajitia unajisi.
Na Biblia inasema Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Sasa mtu anaweza akasema turudi kwenye maandiko ya Bwana Yesu, alisema kwamba kimuingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kimtokacho mtu. Nisikilize, nimesema vitu hivi ambavyo ukila nyama ambayo imetolewa kwenye ibada ya mashetani au imetolewa katika ibada ya miungu, ile nyama haina shida kwa sababu aliiumba Mungu haina kasoro. Lakini ikishapelekwa kwenye ibada zao, ikageuzwa kwa miungu yao, kwa ajili hiyo ikatolewa kwa Mungu huyo, wewe utakapokula ile nyama haina shida, ila ile roho iliyotamkwa pale au yale manuizo au ile ibada iliyofanyika pale, ndiyo ibada hiyo itaanza kuleta madhara katika maisha yako. Mwisho wa siku utajikuta kuna mambo hauyafanyi vizuri. Ndio maana Yesu anawaambia katika kitabu cha Ufunuo, hiyo ni Agano Jipya, anawaambia ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kwa sanamu. Kwa hiyo anasema na neno na yeye lakini na neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Manake kuna watu wanalizia kula vitu vya miungu. Sasa mwisho wa siku unasema oh, hey, Yesu alisema hey. Lakini hapa Yesu mwenyewe anasema baada ya kufa na kufufuka, amekutana na Yohana katika kisiwa cha Patmo, anamwambia hapa kupitia maandiko kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Hakula, alikataa. Kwa hiyo na wewe lazima ujifunze kukataa. Na huwa kuna sikukuu zao ambazo huwa wanachinja, wakishamaliza kuchinja kila Wakristo wanaona wanakimbilia pale, wanapewa vimfuko wanaenda, wanapewa vimfuko wanaenda. Kuweni makini bwana, acheni uroho. Acheni uroho, acheni uroho. Wakristo acheni uroho. Lakini vitu vingine unakuta wakiwa kwenye mifungo yao, Mkristo amekaa pale analetewa bakuli la futari. Acha uroho bwana. Hapana, hapana, hapana. Kwanza Mkristo yoyote hutakiwi kula chakula cha ibada fulani. Hutakiwi. Hautakiwi kula chakula cha ibada fulani. Mtu mmoja anasema mimi sifungi kwenye ibada zao, ila ninapendaga chakula chao, kwa hiyo nitakula jioni. Mwisho wa siku naona kuja kujikuta unaingia kwenye hizo ibada bila kujua, kwa sababu umeshiriki chakula chao. Chakula chochote kilichopikwa kwa ajili ya ibada fulani ambayo haihusiani na Mungu wako katika ibada yako, achana nacho. Na wao wenyewe wanajua, ndio maana huwa hawashiriki vyakula vya Wakristo, wanaita makafiri. Wanaita makafiri. Ndio maana vyakula vyao huwa vina nembo fulani vinaitwa halali. Nimezungumza hapo. Wakiona hiyo wanajua hawa ni wenzetu. Hesabu 25 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Yaani Biblia inasema basi Israeli, manake wana wa Israeli, akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Yaani wanaanza kuzini, wanashangaa uzinzi umeingia kwao, tabia mbaya imeingia kwao, vitu vya ovyo vimeingia kwao. Wanajiuliza hii hali inatokana na nini? Kumbe walialikwa kwenye ibada za sanamu, wakala vyakula vyao, na mwisho wa siku wakajikuta wanakutana na tabia ambazo hazikuwa katika maisha yao. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakakisujudia hicho, wakaisujudia hiyo miungu yao. Watu wakala chakula, walipokula chakula wakaisujudia hiyo miungu yao ambayo haikuwa ni akuwa Mungu wao. Na Mungu alikuwa ameshawaonya, lakini wao walipokula tu chakula, tamaa ya uzinzi ikaingia. Unakula chakula unaanza kutamani uzinzi, unatamani kuiba, unatamani uasherati, unatamani kufanya kila aina ya dhambi. Kumbe kuna mahali umekula chakula ambacho sio sawa sawa. Ikawa Israeli akajiungamanisha na Baali Peori.
Baali Peori. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwaeni wakuu wote wa hao wa watu, ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Kwa hiyo hawa ni Israeli. Walipofika pale Shitimu, wakakutana na watu waliokuwa pale Shitimu ambao walikuwa wakiabudu miungu, wakashirikiana nao, wakawaalika, wakala vyakula vyao vilivyotoka katika ibada za sanamu. Na mwisho wa siku Biblia inasema wakazini na watu wa eneo hilo. Kwa hiyo mimi nataka niseme nini? Kwamba lazima tujihadhari na vyakula, jihadhari na vyakula vyako. Vyakula vina maana sana katika maisha ya kiroho. Jihadhari, jihadhari. Nataka kusema tena, jihadhari na uwe makini tena. Sasa katika hawa wanyama wanaokuwa wanachinjwa wamegeuziwa kule. Mungu akubariki sana. Naamini umeelewa hili na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Amen.